Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mbunge pamoja na Katibu Tawala Mkoa na wote ambao tumeongozana hapa, na jukumu moja tu la kupongeza. Ni wapongeze sana mkuu wa shule na kamati yako kwa usimamizi mzuri wa jengo. Nyinyi wenyewe mnaliona limependeza, unaona ubora. Nyinyi si mnaliona lilivyotengenezwa, mafundi wa rangi wamepaka kwa usafi kabisa, yaani kazi imebaki kidogo. Hata mtu anakuambia tarehe 30 mwezi huu imeisha. Sasa tungetaka kasi hii ingefanyika maeneo mengine. Mkifanya hivi hata Mheshimiwa Rais anapata moyo wa kufanya kazi zaidi. Kumbe hii yani ni kuonyesha thamani ya mtu anayetoa ile fedha. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwapongeze sana waliosimamia kazi hii sana, na maanake hata mkiomba hela safari nyingine tutaongeza zaidi, kwa sababu kumbe kuna watu wanafanya. Kuna maeneo nimepita jana, darasa moja tu wako hata plasta hawajapiga, wanahangaika darasa hili, na hela imetolewa siku hii moja. Yaani hela inatolewa, watu mnaanza kuvutana, mnaanza kufanya nini? Yaani hii ni tatizo kubwa sana. Mnaanza kupiga mahesabu humo kwenye milioni 20, nawe upate shilingi ngapi? Unapata nini kwenye milioni 20? Eh? Hakuna kitu kibaya huwa nawaambiaga watu. Yaani kuna hela hapa duniani hazipaswi kuliwa kabisa. Hela sijui za miradi ya elimu, unakula ili weje? Ili watoto wakae chini. Si utapata laana mbele ya Mwenyezi Mungu. Unakula hela ya kituo cha afya au zahanati ili watu wakose huduma, utapata laana tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani kuna hela hazipaswi kabisa, yaani hata kuziwazia. Yaani unachowaza labda wewe uongezee ili kazi ifanyike. Kwa hiyo kwa hapa Kemombo kwa kweli niwapongeze, mmefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wengine nao wajifunze huku.
Sawa sawa.
Unajua huku ni mbali kidogo. Sasa unaenda mjini wako nyuma, alafu huko vijijini wamemaliza. Kwa hiyo na material yanatoka mjini.
Na material tunatoa mjini.
Kwa hiyo kumbe kufanya kazi ni moyo wa mtu, ni dhamira, ni kitu ambacho mtu unakuwa nacho ndani. Hatulingani, lakini kuiga sio jambo baya. Kwa hiyo niwapongeze sana kuanzia diwani wa kata, viongozi walioko katika kata hii husika, viongozi wa halmashauri mkiongozwa na mkuu wa wilaya, mbunge wenu. Kemombo imetutoa aibu na wamefanya vizuri. RIO, mambo kama haya hata semina za viongozi mnawapa vipaumbele wanaofanya vizuri, kwamba tunawatanguliza hawa kwa sababu tumeona kitu. Kutoa incentives. Incentives kwa Kiswahili ni nini? Motisha. Ni moja ya wajibu wetu. Unapompa mtu motisha kwa kazi nzuri, maanake unataka kesho afanye vizuri zaidi. Hawa waliofanya vizuri lazima mtafute namna ya kuwapa motisha ili waendelee kufanya vizuri, na wengine walio nyuma waige, sababu na mwingine atatamani mwakani na mimi niwepo kwenye hilo kundi. Rasi nafikiri amelisikia. Mkiwa na huo utaratibu utasaidia zaidi kwenye kuboresha miradi yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana.